Na mtazamaji wa Tumaini Television kutoka katika kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, tunakuletea adhimisho la misa takatifu ya kumshukuru Mungu na kumwaga aliyekuwa balozi wa Papa nchini Tanzania, Askofu Mkuu Marek Sonzyski. Adhimisho hili la misa takatifu litaongozwa naye mwenyewe Askofu Mkuu Marek Sonzyski, sanjari na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, sanjari pia na mapadri, watawa wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, waamini na Wakristo wote. Kwa pamoja tunakukaribisha, tumsifu Yesu Kristo.
Naomba tuketi. Na sasa ni miaka 5 tunapokutanika katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu katika sikukuu ya ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume, tunaagana na aliyekuwa balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Marek Sonzyski. Na hivi nipende kwa namna ya pekee kumkaribisha Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa maneno ya utangulizi katika adhimisho hili ambalo litaongozwa na balozi wa Baba Mtakatifu Mhashamu Marek Sonzyski. Karibu Baba Askofu Mkuu.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Marek Sonzyski, waheshimiwa mapadri wote, wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kama alivyodokeza mzungumzaji aliyetangulia, leo tunaadhimisha sikukuu ya ukulu wa Petro Mtume. Tutapata ufafanuzi wa maana ya huo ukulu katika mahubiri. Lakini pamoja na kuadhimisha hilo, kama tulivyodokezewa, leo pia tunaadhimisha misa hii ya shukrani kumwaga aliyekuwa balozi wa Baba Mtakatifu hapa Tanzania, Askofu Mkuu Marek Sonzyski, ambaye ameteuliwa kuwa balozi wa Baba Mtakatifu mjini Uturuki.
Amekuwa nasi kwa miaka 5, na katika hiyo miaka 5 amefanya kazi kubwa na nzuri kwa kanisa la Tanzania, lakini pia kwa Dar es Salaam. Tunayo kila sababu ya kumshukuru kwa sababu alikuwa karibu sana na sisi. Ametusaidia sana katika utume maparokiani. Tulikuwa tunampanga kwenye fursa za kutoa kipaimara na mmempokea katika parokia mbalimbali, akawaimarisha familia ya Mungu. Basi tunamrudishia shukrani na kumwombea kila neema na baraka huko anakotumwa sasa. Your Excellency, we are celebrating this Mass as we mark with the Universal Church the feast of the seat of St. Peter. As we do that, we also render thanks to God for your service during your stay in Tanzania. In particular, as the Archdiocese of Dar es Salaam, we thank you for your availability and for your readiness to share in the pastoral work in the Archdiocese. We are very grateful and we pray for you as you now go to assume your new responsibility in Turkey. I'm delighted to welcome you to lead us in this Mass.
Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kwa dhambi nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu Mwenyezi, tunakuomba usikubali tupatwe na maafa yoyote sisi tuliosimikwa juu ya mwamba wa imani ya Mtume Petro. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Neno la Bwana.
Akasema, wengine hunena huyu Yohani Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana.
Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Warumi wa kale walikuwa na desturi ya kuadhimisha siku maalum kwa ajili ya marehemu tarehe ya 22 ya mwezi Februari. Na hiyo ni kabla ya kuwepo kwa kanisa. Siku hiyo maadhimisho yao yalihusu maandalizi ya karamu ambamo walienda makaburini kusherehekea. Na katika maadhimisho hayo kila kaburi lilichukuliwa kama ni kiti, ni cathedral ya yule marehemu. Kwa hiyo waliposhiriki mlo wa pamoja, kiliwekwa kiti ambacho pamoja na kwamba hakukikalia mtu, lakini kilidhaniwa kwamba ni kiti cha yule marehemu. Hiyo ilikuwa ni namna yao ya kuwakumbuka wafu wao. Niseme pia kwamba nikitazama kwa kurudi nyuma, tunaweza tukasema kwamba kwa namna hiyo walidokeza kwa namna fulani kuwa walikuwa na imani juu ya uzima baada ya uhai wa hapa duniani. Pamoja na kwamba hawakuwa Wakristo bado, lakini Duniani. Karne ya 4 kanisa lilitazama huo utamaduni na kuamua kuienzi siku hii ya tarehe 22 Februari, lakini kwa kuipa maana tofauti. Badala ya kuihusisha na katedra ya marehemu, wakaihusisha na ukuu wa Mtume Petro. Wakaifanya iwe ni siku ambalo kanisa linaadhimisha mamlaka au ofisi au madaraka ya Mtume Petro. Nasi leo tunafanya adhimisho hilo pamoja na Wakristo popote duniani. Na tunapofanya hivyo, tunamwombea Baba Mtakatifu ili utume wake uimarike na unawiri, usitawi na kulikuza kanisa, ueneze ufalme wa Mungu. Tunapofanya hivyo, tunaongozwa na neno la Mungu. Katika somo la Injili tulilosikia, ni kama vile Yesu anawapa mtihani wafuasi wake. Amewauliza swali la kwanza, watu huniona mimi kuwa ni nani? Na wafuasi wakatoa majibu ya mazoea, yale majibu ya watu, majibu ya kijiweni, majibu ya wasela. Yesu hakuridhika na majibu hayo, akawaweka kwenye kikaango wao wenyewe. Na ninyi mnanielewaje mimi? Na Petro mtume akiwawakilisha wenzake wote akatoa jibu bayana, wewe ndiwe Kristu mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu, jibu hilo ni jibu zito, kwa sababu ni jibu ambalo linapaswa kwa ndani yake kubeba ujumbe wa Pasaka. Tunapomtambua Yesu kama Kristo, tunamtambua kama yeye aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka, aliye Masiha, aliye mtukufu, aliye mshindi. Unaweza ukaongeza hiyo litania, ukaweka wasifu wote wa Yesu. Petro alitoa jibu sahihi linalomuungama Kristu kama Bwana na kama Masiha. Na kwa kuwa alitoa jibu sahihi, Yesu naye anamenzi. Yesu amemwambia, wewe sasa hutaitwa tena Petro, hutaitwa tena Saul nani Simoni, utaitwa Petro, mwamba, na juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa. Huyu ambaye ameitwa Petro, ameitwa mwamba, amekabidhiwa pia funguo za ufalme wa mbingu, hivyo kwamba lile atakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni, na atakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Petro anakuwa kwa hiyo wakili wa kwanza wa Kristo, na kila Baba Mtakatifu anayekalia kiti cha Mtume Petro anakuwa mrithi wa ofisi ya Petro, urithi wa utume wa Petro na shahidi na mfuasi wa kwanza wa Kristo. Ndugu zangu, leo tunapofanya adhimisho hili, ninawaalika tumuombee Baba Mtakatifu kusudi Mungu aendelee kumjalia afya, busara Na nguvu katika kuihubiri Injili na katika kulijenga kanisa lake. Askofu Mkuu Marek Solczyński, ambaye kwa miaka 5 amekuwa nasi hapa Tanzania akiwamwakilisha Baba Mtakatifu. Tunamshukuru kwa utume alioufanya. Tunampongeza kwa kazi aliyoifanya na pia tunamwombea kusudi huko ambako Baba Mtakatifu amependa kumtuma aende akamwakilishe vizuri, akaieneze Injili, akawaimarishe wana wa Mungu katika maeneo tofauti na kwetu. Uturuki anakotumwa Baba Askofu Marek kama wakili wa Baba Mtakatifu ni maeneo ambayo kwa asili yalikuwa ni kanisa, sehemu ya kanisa la mwanzo. Ni sehemu ya kanisa la mwanzo. Lakini leo Uturuki iliyokuwa sehemu ya kanisa la mwanzo leo ni kanisa ambalo liko kwa uchache. Uturuki leo kuna Waislamu wengi na Wakristu wachache. Hayo ndiyo mazingira anamotumwa. Lakini hata kama anatumwa mahali penye Wakristo wachache, utume wake ni ule ule, kumwakilisha Baba Mtakatifu katika kulitangaza neno la Mungu na katika kuwaimarisha kwenye imani wale Wakristo walioko kule Uturuki. Ni kazi nzito, ni kazi ngumu, lakini hakuna linaloshindikana tukishikamana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nawaalika kwa hiyo, mnaposhiriki katika adhimisho hili, tubebe hayo mawili. Tumuombee Baba Mtakatifu, lakini pia tumuombee Balozi Marek Solczyński ambaye anatumwa kwenye utume mwingine. Mungu amtangulie, ampe nguvu, amjalie afya na busara, atende utume wake vizuri. Amani ya Kristu iwe nanyi.
Ndugu zangu wapendwa, kwa maombezi ya mitume tumuombe Kristo, Bwana wa kanisa lake.
Uliwaweka mitume kuwa mashahidi wa ufufuko wako na kuwatuma duniani kote waitangaze habari hii ya furaha. Uwasaidie Baba Mtakatifu Francisco na maaskofu wote uliowachagua kuwa maalifa wa mitume wako kuliongoza kanisa lako kwa busara na hekima, e Bwana.
Kuomba utusikie.
Uliwaagiza mitume watangaze neno lako kati ya mataifa yote. Wajaze Roho Mtakatifu wahubiri wote wa neno lako, e Bwana.
Kuomba utusikie.
Uliweka kanisa lako juu ya misingi ya mitume. Ulifanye kanisa lako kuwa alama ya umoja na ya amani kati ya mataifa, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Uliwaagiza mitume wawaondolee dhambi wale wote wanaotubu, watie moyo mpya wote wanaoungama dhambi zao, e Bwana.
Tunakuomba utusikie. Bwana Yesu, unastahili kupokea heshima yote. Upokee shukrani na sifa katika kanisa lako pamoja na Baba na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, daima na milele.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba uzipokee kwa wema sala na dhabihu za kanisa lako, utujalie tufikie urithi wa milele chini na ulinzi wake Mtakatifu Petro, maana kwa kufuata mafundisho yake tunashika imani kamili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe mchungaji wa milele, huliachi kundi lako, bali walilinda na kulitunza siku zote kwa njia ya mitume wenye heri, lipate kuongozwa na mawakili wale wale wa mwanao ulioweweka kulisimamia kama wachungaji. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Ee Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unakavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi, e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakaze, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana,
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kutambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi kuwa sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako kwa namna ya pekee Mtume Petro tunayeadhimisha ukuu wake leo, na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Daktari Ruwa'ichi, askofu wasaidizi Mcha Mungu na Musomba, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Ndugu zangu, tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Tuombe. Ee Mungu, sisi tulioadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Petro Mtume, umetushibisha na komunyo ya mwili na damu ya Kristu. Tunakuomba utujalie muungano huu mtakatifu utuwie sakramenti ya umoja na amani. Tunaomba hayo Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
As the nuncio to the Church of Tanzania, but us, you are really available for the Church of Dar es Salaam. Then clap your hands on yourself. Therefore, today, as we are bidding you farewell, accept our token. As it was hinted by His Grace Thaddaeus Ruwa'ichi, that your name did not only appear in the confirmation schedule, but you physically visited our parishes and confirmed our youth. Therefore, we pray for you. That shows how much sociable you were, not only for the Church of Tanzania, but particularly for the Church of Dar es Salaam. The reason as to why we are here to say thank you very much and may God bless you. Our dearly beloved, Your Grace Marek Sonzyński, you could even sing preface in Swahili much better, even some of the priests here, much better than Father Masamba. It is no wonder if you are to stay much longer, you would even speak the language of Masela. Therefore, to show our appreciation, I would like in the first place to welcome His Grace Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, the Archbishop of Dar es Salaam, for a word and gift to you, which is actually a token to you, and as a sign that you will never walk alone. We pray for you. Your Grace Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, may you please come forward for a word and a gift to him.
For 5 years, we have known your grace, we have interacted with you, we have worked with you, and we appreciated very much your presence in our midst and your ministry. Indeed, we would have appreciated that you could continue for a few more years, but we know that in the diplomatic circle, one is allowed plus or minus 5 years, and then one is called to move on. That is a truly missionary spirit. You don't stick to one place. You get moving for the good of the gospel. And now that the Holy Father has deemed it fit to reassign you, on behalf of the Church of Dar es Salaam, represented by the priests who participated in this Mass, in this Eucharistic celebration, we once again thank you wholeheartedly, and we give you a pledge of our prayerful accompaniment. As you move to assume your responsibility in Turkey and elsewhere, we promise to accompany you with your prayers. But at the same time, since you have been one of us, Tanzania and Dar es Salaam will continue to be your home.
And I know that in the Annuario, you will always be listed among the bishops who are connected to Tanzania. So, we will be mindful of you, we will pray for you, and we will be very glad if you make an effort to revisit us. And may God bless and sustain your apostolate. On behalf of the Archdiocese, allow me to give you a token from the office, and the deans will come to present their token from each deanery. We thank you for accepting this little token.
Now it is the turn of the deans to present tokens as they represent their lay faithful from their parishes. That the deanery of Kibaha, then the deanery of Thomas More, Deanery of St. Thomas More, the dean from the deanery of Ukonga, the dean deanery of Ukonga, the dean from deanery of Mbagala, the dean from deanery of Kilimahewa, the dean or representative from deanery of Ubungo, the dean from deanery of Makuburi, the dean from the deanery of St. Gaspar's, the dean from deanery of Segerea, the dean from deanery of Mbezi Luis, the dean from deanery of St. Joseph, that from Mbezi Luis, from St. Joseph, the dean from deanery of Kigamboni, the dean from deanery of Mbagala. So I'm seeing here the rector of St. Kalalwanga Segerea. I'm seeing the secretary from TC, from PMS. Okay, anyone else with a gift to the Nuncio? Please come forward and present. The Dean from the Deanery of St. Peter's. Yeah.
Yes, let us now hear a word.
This farewell Mass with the clergy and the faithful of the Archdiocese of Dar es Salaam. In a sense, this is the church community where I and every nuncio residing in Dar es Salaam belong. Thanks to His Eminence Cardinal Pengo first, and then to you, Your Grace, I have been able to exercise my episcopal ministry in the parishes and among the faithful of this local church. I remember the many children whom I have administered the sacraments of baptism and confirmation. I recall the solemn liturgical celebrations of which I have taken part. In a special way, I remember the episcopal ordination of the two auxiliary bishops, Henry and Stefano. They are busy today. One is at the Silver Jubilee of the Bishop of Rulenge Ngara, and the other is somewhere else here. No, in Tanga. In Tanga, so you see, they are very busy. From time to time, I have come to this St. Peter's Church to say Mass on different occasions. So Baba Paroko and the previous Paroko, Baba Assis, thank you for welcoming me in this parish church, also the parish church of the Nunciature. Yeah. I also recall some visits I have paid to different religious communities and both seminaries at Segerea, at Redemptoris Mater, sorry. I have enjoyed this apostolate, and I must recognize that I have always been welcomed with open hearts and the genuine love for my ministry of pastor and papal representative. St. Augustine said, Vobis sum episcopus, vobiscum Christianus. For you I am the bishop, and together with you I am a Christian. This has been my experience too during the last 5 years spent among the clergy, religious, and faithful of this archdiocese and the entire local church in Tanzania, with its 34, maybe 35 soon, dioceses and around or even more than 40 bishops. And I thank God for the many graces that He has bestowed on me in this time. And I thank the church in Tanzania is still young and dynamic. It is growing in numbers and has lots of vocations. Compared to the many countries of Christian origin outside Africa and facing so many problems that put their spiritual growth at risk, you should consider yourselves really blessed to have, humanly speaking, a bright future ahead of you. But please do not forget that it is our Lord that continues to build His church and shape it by the word of God. We all are constantly reminded of the necessity to grow in the knowledge of God and the way to express our faith in our lives. In your multicultural and multi-religious society, you are called to be ever more convinced witnesses to Christ's gospel in unity with the universal church. Today we celebrate the feast of St. Peter's election as head of the church and first bishop of Rome. Today we recall how the Galilean fisherman was named by Christ to shepherd the entire flock of Christ. On This day we meditate on the special role of Peter among the apostles and in the first generation church. We also think of Peter's successor, the Pope and Bishop of Rome, currently Pope Francis. I am pleased to say this farewell Mass precisely in the parish dedicated to the Apostle Peter. The paintings on the walls evoke the greatest events of the Galilean fisherman's life and help us to understand the mystery of the church built on the rock of Peter's confession of faith and love. First, three times he denied the Lord. Then, three times he confessed his unconditional faith in him. That is why on today's feast we prayed in the opening prayer that nothing may divide or weaken our unity in faith and love. In today's gospel passage, Christ gives Simon the new name, Rock, promises to build his church on that rock, and makes Peter the keeper of the keys of heaven itself. This is a direct reference to the unique ministry of the Pope, to be the sign and foundation of the unity of the universal Church. Remember, you as a local church are not alone. You are built on Peter's confession of faith and love. That is why whatever pastoral activity is undertaken, you undertake, you should carry it out cum Petro et sub Petro, with the Pope and under the Pope. Only in this way you will have the guarantee to be successful in your pastoral and apostolic ministry. And do not forget to pray fervently for the Pope. He needs all of us, the entire church, to pray for me. And the final word to you, dear priests. I am very grateful to you. You have come in such a big number. The first reading reminds us of the need for dedicated pastoral leaders in the church, and it speaks to all popes, bishops, and priests. Through them, the Lord himself shepherds his flock. Dear brothers in the priesthood, please be always and evermore aware of this unmerited gift that has been given to us to act in persona Christi. This is the quintessence of our priesthood. May God bless you all. And now, well, I know that we will continue because chakula cha mchana ni tayari. So I don't know whether with all of you or with some of you, but anyway, these are probably my last public words uttered in this local church and in the Tanzanian church. This afternoon I'm going to the Ministry of Foreign Affairs for the last farewell official visit as the ambassador of the Holy See. So in a sense, yeah, this is a conclusion, an ecclesiastical conclusion of my ministry in this country and to this church. I will still be for a couple of weeks, nearly 3 weeks, because I have introduced into the work new secretary of the Nunciature, Monsignor Richard Gira.
Maybe this is a good opportunity to get familiar with his face. Richard, please stand up. Yeah. So he will continue after my departure, awaiting the arrival of the new nuncio. So the nunciature will be open and we will be working as before. No problem. You can always come and find the door open. Yeah, so just to conclude, given the circumstance, now at the end of this solemn liturgical celebration, I will impart on you the apostolic blessing in the name of the Holy Father. Asanteni. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Naam, mtazamaji wa Tumaini Televisheni, ni safari yake ya miaka 5 nchini Tanzania katika utume akiwa anamwakilisha Baba Mtakatifu. Huyu si mwingine ni alikuwa mwakilishi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Askofu Mkuu Marek Solczyński. Na hii leo ni adhimisho la misa takatifu ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na utume wake nchini Tanzania, lakini pia ya kumuaga. Adhimisho hili la misa takatifu limeongozwa naye mwenyewe sanjari na askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, pamoja na mapadri, watawa na waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam walioungana pamoja naye. Kwa niaba ya wote, mimi ni Frida Manga, endelea kuitazama Tumaini Television. Asante.